Naitwa Isike Fred, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Spear Fred Simon.
Bwana Spia.
Spear Fred Simon Mbuya.
Bwana Watanzania wenzangu, maeneo ya Tabata Kimanga tumekutana na mzee wangu hapa, mwana mazoezi vizuri kabisa. Nataka nizungumze naye mambo mawili matatu. Alafu kisha nitahamia Kijiwe Nongwa kuzungumza na wakurungwa kuhusiana na lile lile jambo kubwa. Kama una swali lako utajibiwa hapa hapa na watu wa kazi. Mzee wangu, kwa mavazi yako ulivyo, bila shaka unaonekana ni mtu wa mazoezi sana.
Ndio.
Nataka uniambie siri ya mazoezi. Wazee wengi sasa wako baa na kunywa bia na wengine wafahamu wao mengine, lakini wewe nimekukuta barabarani una trot unafanya mazoezi. Kwa nini unafanya mazoezi mzee wangu?
Mimi nafanya mazoezi kwa sababu bahati mbaya nilipata ajali Zambia, nikavunjika mguu. Na mguu ulipovunjika kule Zambia waliniambia fanya mazoezi. Nilipokuja Moi pale madaktari wakafanyia operation 2005 ile na 6. Wakawa wananisisitiza sana mazoezi na kunitia kichapo, yani serious. Baadaye wakanifanyia operation mbili pale Moi, operation moja Zambia, na bado tatizo likawa pata infection. Labda nikuonyeshe mguu wenyewe. Huu hapa mguu ulipata ajali huu hapa.
Nionyeshe mguu. Au ndio ulipata ajali?
Huu hapa wote.
Bwana mtazamaji wa Bona TV, mzee alipata ajali kubwa, akafanyia operation kubwa hapa.
Operation nne kuanzia huku mpaka huku.
Bwana
Operation nne Zambia kule nilipata 2005 Desemba.
2005 ukafanyia operation 4.
Moja Zambia, Kabo General Hospital, nikakaa kule mwezi mmoja, mguu ukaharibika, ukaunga nusu, ukaunga vibaya hivi. Alafu ukaja Muhimbili nikakaa mwezi mmoja, ukavunjwa, wakaunga upya. Bahati mbaya huku kaingia infection ikaingia kwenye mfupa mkubwa huku. Ikafanyia operation ikawa ya tatu. Bado tatizo likaendelea. Kuna wazungu moja wanakujaga Arusha kule kwenye pale karibu na Valentia, chuo cha watoto wa misaada. Wale wazungu wanahudumiwa KCMC, Machame Hospital na Mkwaranga ya Arusha. Wakanifanyia mpango, wakanipeleka kule, wakanipeleka tena Machame, wakanifanyia operation. Wakabahati wakanyonya ule uchafu huku ndani. Kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Limo, bingwa alishafanya KCMC na Muhimbili. Baadaye akastafu akaombwa asaidie Machame Hospital. Ule mzungu ule Mwafrika sasa ule Mchaga ule ndo Dr. Limo ndo akanifanyia operation, tatizo likaisha. Wale wazungu wakaniambia, wakanifundisha jinsi ya kufanya mazoezi, kuvaa mavazi, kila kitu. Na muda wa kufanya mazoezi asubuhi na jioni na mchana nafanya mazoezi. Kwa hiyo jioni ni kukimbia. Kwa hiyo tactical physically. Na watu wengi wananiomba sana huku Tabata na Dar es Salaam na Arusha wananiomba. Mtu mwenye ana matatizo sijui pressure, kisukari, akija kunifuata tu atafanya mazoezi na atakuwa physical, tactical physical, yani atakuwa powerful. Yaani mwenyewe wanajua, watu wengi wananiuliza una miaka mingapi, mimi naambia na miaka 35 40 hapo katikati. Hawajui age yangu, lakini mimi wakiniuliza age yangu ndio hiyo. Na kweli namshukuru Mungu niko vizuri sana sana tu. Na watu wengi wananijua, yaani Dar es Salaam nzima hiyo wananijua na wananiomba sana. Lakini mwenye kusikia aje nitamsaidia na atakuwa nzuri, hamna pressure, hamna kisukari, hakuna tatizo lolote, niko fit.
Bana, mzee anasema akazungumza mambo mazito kabisa. Anafanya mazoezi kwa sababu pia kulinda afya yake ambayo amezungumza wazi. Mwaka 2005 alipata ajali mbaya ambayo ilimsababishia kufanyiwa upasuaji mara 4, operation mara 4, lakini pia amepita Muhimbili na kufika hadi Machame na Dr. Limo alikuwa sehemu ya kumsaidia. Mzee wangu, hii ajali ilikuwa inahusisha nini? Yaani wewe hii ajali ilikuwaje kupata ajali?
Mimi kazi yangu na IT, transit. IT kutoka Ulaya za kuja bandarini, IT gari fulani transit zinatupeleka Zambia, Burundi, Kongo, Kasumbalesa na Malawi na kule Zimbabwe. Sasa bahati mbaya zile gari ikapasuka tairi ikaanguka. Wale watu nilikuwa nao wakarushwa nje, mimi ile gari ikapanda hivi alafu ikavunja huu mguu hapa. Alafu kuna mti mmoja sijui ulitoka wapi ukapita hapa, ina maana ningekufa. Yaani hali ilikuwa mbaya mbaya sana. Yaani kesi ni mbaya mno. Kwa hiyo nikakaa kule mwezi mzima, nikaja huku hali ni mbaya kwa kweli. Moi ni madaktari sio mchezo. Moi pale Dr. Swai na Dr. Mnyenye. Mnyenye nasikia amestaafu ameenda Marangu yule. Na daktari mmoja wa Mbeya Louis ndo alinisaidia sana. Ndo alihangaika na mimi sana. Yaani kesi ilikuwa kubwa sana. Na nimekaa chini sana. Ufikiria 2005 mpaka leo nafanya mazoezi. Yaani ni muda mrefu bila mazoezi. Wale wazungu wa kule Arusha wananiambia bila mazoezi hali yako itakuwa mbaya. Yaani utakufa. Na kuna watu tumepata nao ajali walishakufa wengi tu huku Tabata na Muhimbili na kule Arusha. Wengi yani nawafahamu walipata ajali walishakufa. Kwa sababu ukishapata ajali mwili unabadilika, weight inazidi, na unakaa mahali pamoja unakuwa mvivu. Lakini ufanye mazoezi, yani unapambana, yani mwili unapambana na magonjwa na maradhi, lakini hauna pressure. Mimi nimeshapimwa Mnazi Mmoja, nimepimwa hapo Tabata, nimepimwa Kenya, walikuwa na matatizo ya sikio kwa sababu juzi patikana infection kutokana na huu mguu. Hata jino langu moja limetoka kwa sababu ya ile infection, madaktari waliniambia itanisumbua. Lakini wakuta kwa vile mwili uko very strong, kila ugonjwa ukija unatoka.
Yaani kila ugonjwa, kwa sababu operation 4 ni sindano nyingi sana, power safe nimetumia nyingi sana, matibabu ni makubwa. Kwa hiyo ule mwili umepata kashikashi, kwa hiyo inabidi kuna maradhi mengine yanajitokeza. Lakini fanya mazoezi yale magonjwa yote yanatoka. Mwili unakuwa uko fiti na bila matatizo. Na amenipima kisukari niko 4 plus 4. Yani normal, niko normal. Red waliandika robo. Na nikipungua kidogo mazoezi labda nafika 5.9, 5.5, haifiki 6, 5 hapo katikati kushuka chini.
Nataka nijue mzee wangu, kwa mwili wako ninavyouona hapa, najua utakuwa na weight kubwa. Kabla hujapata matatizo haya, ulikuwa na uzito mkubwa kama mwili uliokuwa na huu au mwili no sasa hivi?
Yaani kwanza miguu ilianza kuuma, miguu ilianza kuvimba na kuuma. Wakaniambia weight imezidi sana. Weight ilikuwa na 133.
100?
133. Sasa hivi nimepima na 110. 110, yani kwa vizuri, yani hata kuna cha miguu inauma wala kuvimba wala nini. Yani niko safi, yani pressure iko normal, kila kitu kiko normal. Lakini nikikaa tu wiki nzima sifanya mazoezi napata kila sikii vizuri. Hata siku tatu tu sipofanya mazoezi na mwili unaanza kuwa mzito. Na mwili ukishafanya mazoezi ukija kuacha, ukikaa mwezi mmoja tu weight itazidi sana na tayari kisukari, pressure, kila kitu kitakuwa. Lakini ukifanya mazoezi vitu vyote vinaondoka na uko fiti. Mimi nakula bia, nakula nyama, nakula kitimoto, kila kitu nashusha, lakini lazima nizitoe. Lazima nivitoe.
Piga vyombo.
Lazima nishushe na navitoa.
Unapiga na ule mnyama.
Tena hiyo ndio fast. Sasa sio kaskazini tunakula sana kitimoto. Lakini ukifanya mazoezi, yani vitu vyote vinakuwa level.
Nataka nijue mzee wangu, kwenye ile ajali sasa, kuna mtu alipoteza uhai wake katika ajali ama ni ulikuwa peke yako na ukanusika peke yako?
Tulikuwa watu watatu. Wazambia wawili na mimi mwenyewe. Aliumia zaidi ni mimi. Wale wengine walikuwa kwenye gari wakarushwa kule pembeni, bahati ya kufa. Yaani karushwa kule, yani ilikuwa mtiti mkubwa sana. Na wale matajiri walinisaidia sana, lakini wale matajiri wenyewe walishakufa. Ndio kitu cha ajabu. Yaani watu wengi walinisaidia walishakufa wengi hata huku Tabata. Lakini Mungu ni mkubwa akanisaidia mpaka sasa hivi niko fiti na namshukuru Mungu na nasali sana mtu na nasali sana kuhusu Mungu. Yaani mimi na Mungu ni kitu kimoja.
Kwa hiyo katika ajali hiyo hukuumia eneo lingine la mwili wako zaidi ya kuvunjika tu mguu?
Nilipata matatizo makubwa hata huku nilipata matatizo, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni hapa. Tunaona mguu.
Tatizo lilikuwa ni hapa.
Unaona hata pamoja na mazoezi mguu haukunji, unaona? Haukunji. Tatizo kubwa sana, yaani kuanzia huku mpaka huku. Unaona operation 4 hapa zimepita. Tatizo kubwa sana, sio mchezo. Unaona mguu haukunji tena, hapa ni mwisho. Na kule Muhimbili walikuwa wanafunga kamba, wanavuta kama ng'ombe, alafu wanachoma na mipira ya moto huku kukunja mguu. Yaani maumivu makubwa, na hapa zile chuma waliweka walifungua bila ganzi. Yaani ni maumivu makubwa sana. Ni tatizo kubwa. Hata juzi juzi nilipata matatizo hapa, nikaenda kutibiwa Kenya. Huku wakapasua uvimbe uliokuwa huku bila ganzi. Sasa wakaniambia huku kuna hatari sana kwenye kichwa. Unaweza kupiga ganzi na ukanyoka moja kwa moja. Kwa hiyo akapasua ile nyama huku bila ganzi. Na niliumwa vibaya sana, siku tatu nimezimia. Lakini kwa vile mwili uko vizuri kwenye mazoezi, tactical physical, yani kila linalokuja linatoka. Unajua binadamu sisi tunapata majaribu mengi. Na haya majaribu ni mitihani mingi sana. Hata hapo katikati kuna wakati nyumba yangu iliungua katika majaribu hayo, lakini Mungu akajalia nikaona kitu kikubwa ni hai. Nyumba utajenga, pesa utakuwa nazo, lakini kitu kikubwa very important, afya. Afya ikiwepo kila kitu ni super. Hata ukilala na njaa, lakini ukiamka si safi. Lakini afya ikishaingia mgogoro, basi biashara yako imekwisha. Kitu kinawamaliza watu hasa Watanzania wengi ni wavivu, hawafanyi mazoezi. Watu wengi unakuta mtu anamenenepa mpaka afika kule tumbo, anakula mabia makitimoto, alafu anakaa mahali pamoja kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi kila kitu kinatoka. Kwa sababu cholesterol ile unaitoa kwa mazoezi ya nguvu sana. Yaani nafanya mazoezi ya nguvu, kila mtu anajua Tabata. Mazoezi ya nguvu, kuna wakati mwingine nalala mbavu zote zinauma huku. Siwezi hata kugeuka. Lakini nikitoka hapo mwili unakuwa mwepesi na nakuwa na afya na niko vizuri. Na sina matatizo.
Nataka nifahamu kitu kingine mzee wangu. Kwanza umepitia changamoto na maumivu mengi, pole sana, pole sana, pole kubwa sana. Na naamini Mungu ana sababu zake pia. Tunaambiwa kila linalokufika lina sababu yake. Na wanasema Mungu hambebeshi mtu mzigo ambao hawezi kuubeba.
Yaani dirisha hili likifunga nasikia dirisha hili linafunguka.
Kabisa kabisa. Kabisa. Nataka uniambie sasa kwa uzoefu wako, wewe unafanya mazoezi lakini barabarani imekuta uko peke yako. Vipi unapoishi na wakazi wengine kwenye familia yako? Hakuna watu ambao ukitazama wao walihitaji kupata nafasi ya kufanya mazoezi kutokana na miili yao kwa mikubwa. Vipi hauwashauri watu ambao wana miili mikubwa ambao unaishi nao au ambao wana shida za kiafya kama hivyo?
Watu wengi wananiomba. Lakini sasa nikiwaambia waje hawaji.
Au mazoezi magumu?
Tatizo kwamba Tanzania ni wavivu, tatizo ni uvivu. Sio, umenielewa Kiswahili?
Na kuelewa Kiswahili vizuri kwamba tatizo la Tanzania wengi ni uvivu na hawapendi kuthubutu kufanya mazoezi ili kulinda afya zao, lakini ni wa kwanza kufanya mambo mengine kama ya kuongeza uzito, si ndio?
Ndio sasa hiyo starehe ndio kinachomaliza mtu asubuhi ameshaenda kwenye supu, kwenye nini. Kwa mfano mimi supu sipendi sana. Mimi napenda kula sana samaki, matunda na mboga mboga. Nyama mara chache, mara mbili au mara tatu kwa mwezi. Mara chache sana. Kwa sababu nyama ndio zinaleta hatari sana.
Uzuri kwamba na mawasiliano yako na naamini kabisa tutawasiliana na nitakutembelea nyumbani tuzungumze zaidi ya haya. Kwa haraka haraka nimekuona hapo ukitembea barabarani na umeonekana ni mwanamichezo na hii t-shirt ulovaa na umevaa namba 7. Nataka nijue wewe ni shabiki wa timu gani katika mpira, manake leo tunazungumza kuhusiana na michezo Simba bingwa VPL msimu wa 2021. Nataka nijue wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi timu yangu haswa zamani ilikuwa Pan Africa.
Ya mwanzo.
Zamani hizo kwa sababu nilikuwa nakaa Arusha, Pan Africa ilikuwa inakuja kucheza. Pan Africa ilivyokufa nikaa tena sina timu, kwa sababu hizi timu nyingine kwanza ni maneno mengi, Waswahili wababaishaji, kila siku ni propaganda, wizi wizi, yani hawana mwelekeo, yani hawana budget, hawana mpangilio, hawana kiwanja, hawana jimu, hawana kitu cha kukazia misuli, hawana hata uwanja wa mchanga ule wa kukazia misuli hawana. Lakini timu yangu naipenda kwa Ulaya ni Manchester United.
Usiniambie.
Man United.
Bana, huyu ni shabiki wa Manchester United, kwa mtazamaji wangu, lakini kwa nyumbani Tanzania
Nyumbani Tanzania timu naipenda ambayo nimefuatilia naona iko katika mpangilio ni Azam, kwa sababu wana jimu, wana sehemu kazi ya msuli, wana uwanja, wana kila kitu, wana kila kitu na usikii mgogoro wala matatizo. Lakini hizi timu zetu mbili hata kama ikishinda hata ikifanya nini, wana mambo ya Kiswahili, ubabaishaji, mara huyu sijui amepasua nazi, mara huyu sikafanya. Mpira gani huo? Sasa hivi wako mpira wa Kiulaya, sasa hivi wa kitaalamu, tactical physical, yani vifaa ndio vitakuweka hapo. Lakini mambo ya ajabu ajabu hayana nafasi tena sasa hivi.
Azam nafasi ya tatu, msimamo umeisha, Simba bingwa, nafasi ya pili Yanga. Azam yako haijachukua ubingwa. Neno lako kwa watu wa Azam ni nini? Viongozi wa Azam wafanye nini?
Kitu kidogo labda waende kitaalamu zaidi. Yani watafute wataalamu, yani wazungu wa kukochi ile club, yani ile benchi la ufundi. Ile benchi la ufundi muhimu sana kwa sababu nasikia hata wenzetu benchi la ufundi, sijui CEO, sijui nani na nani, yani iwe kama wenzetu wa Ulaya huko, matimu ya Ulaya tunavyoona wanafanya. Wakifanya hivyo timu itafika mbali.
Bana mzee, nataka nimwachie muda wake wa kufanya mazoezi, alafu na kuahidi mtazamaji wa Bona TV tutamtafuta mzee wakati mwingine na tutakaa naye kitako na kuzungumza naye mambo yaliyomsibu kabla ya kupata ajali na baada ya kupata ajali. Hii ni Bona TV na huyu ni mzee wangu. Mzee wangu mimi ni mtu wa mazoezi kama wewe.
Asante.
Nataka ni try kidogo hata kuinama kidogo hivi. Hebu tuiname wote au ndo uiname?
Sasa sogea sasa.
Nisogee.
Sasa sogea, nataka niwape watu kionjo
Tupe vionjo mzee wangu.
Sasa nitaonyesha mazoezi kama ina 3 au 4 au 5.
Sawa, karibu mzee wangu, karibu mzee wangu. Tupe vionjo. Panatosha lakini hapa.
Tena hapa pakubwa sana.
Sawa, Tanzania wenzangu bwana, Bona TV nataka uangalie live mazoezi kama ifuatavyo. Hii ni Bona TV. Sisi kam kumshinda go, nasemaje? Tam kuramba tam kutema.
Hii ni ya kukata tumbo.
Hii inakata tumbo, tuondoke. Hii ndo hivi.
Alafu kuna nyingine hiyo ya kukata sasa tumbo. Unaona hapa? Alafu shingo hapa haichezi.
Unapaona? Haichezi eh? Sawa. Usinichezee, niko fit mdogo wangu. Nakubali, nakubali, nakubali. Bwana.
Alafu mazoezi mengine ya kukata hapa.
Yapi babangu? Ya kukata hapa. Ndio muhimu kwa zawabia haya. Nakubali, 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 nakubali. Twenzetu mzee wangu. Yapi haya yapi? Mzee haya nini haya? Haya nini? Haya hivi.
Kukaza hii misuli na huku kifua hichi.
Sawa sawa mzee wangu. Na huku. Sawa, nakubali. Nakubali. Bwana. Nakubali.
Kukaza hii misuli.
Misuli ya shingo. Nakubali, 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 nakubali.
Alafu mengine sasa
Mengine sasa.
hizi nyama huku.
Nyama hizi. Bwana mzee uko fit. Wewe mzee uko fit chama siara. Alafu nyingine. Bwana show ya bure hii, show ya bure hii. Twenzetu mzee wangu. Bwana mzee utaniua, mzee uko fit sana unajua. Bwana endelea kubana show ya mzee wangu, ametufundisha namna ya kufanya mazoezi. Naye asante sana mzee wangu, jina lako nani kwa mara ya mwisho?
Yaani mimi naitwa Spear. Kwa Arusha wananijua sana Spear.
Lakini huko Dar es Salaam wengine wanaita Tyson, wengine wanaita Tiger, wengine wanaita Big Man, wengine wanaitwa majina mengi sana, yani watu tunajua.
Mimi naweza kusema kwamba mzee wangu ni kuachie muda wako kufanya mazoezi, ila kwa sababu mawasiliano yako nayo tutazungumza wakati mwingine babangu. Mimi niseme asante sana.
Ase nawashukuru sana. Uoga kwanza sisimame, lakini nilipoona hii nembo hapa, nikaona hii nikajua hawa wako kitaalamu.
Bona TV, chombo kwa hewa. Awa, kabisa na sisi tunafanya.
Nashukuru sana, yani nimefurahi sana yani.
Asante sana, asante sana. Ujafa hujaumbika, nakubali.
Jamani,
Bwana, hii ni Bona TV. Babangu asante sana. Nendelea na mazoezi yako.
hamna shida jamani.
Asante sana, nakutakia siku njema sana. Haya sasa na nataka niwaambie haya nyuma ni maji.
Jamani asanteni sana jamani.
Unayoyaona haya ni maji. Yaani mzee amejipanga full gwamba. Amevua gamba, amevaa gwanda. Unaona haya ni maji. Mzee yupo na package kabisa, anafanya kabisa kabisa.
Maji yanaenda shule haya.
Bacha na anapoza bwana, huyo G anashushia namna hiyo.
Maji yanaenda shule. Yaani ukifanya mazoezi,
Mazoezi ni maji. Acha kunywa bia mdogo wangu. Kunywa maji kufanya mazoezi mengi sana.
yani maji ni muhimu sana.
Kitambi sio issue mdogo wangu, ndoa zinayumba.
Maji
Asante babangu. Wai mazoezini mzee wangu. Na hii ni jezi yake, jezi nambari 7. Anapaki maji yake kama ifuatavyo. Yuko full ngwamba.
yani hizi nguo special kuna ndugu zangu wananiletea Marekani, huko Marekani wananiletea. Hizi nguo kuna ndugu zangu wako Marekani wananiletea. Na muda si mrefu mimi nitaondoka Marekani.
Usiondoke kabla hujaongea.
Bado nipo.
Unaondoka wakati gani?
Sasa kule yani kishaondoka huku. Yani niko razi robo ya mali yangu nauza alafu naondoka Marekani.
Basi mimi nitakutafuta tuongee mzee wangu. Asante sana. Bwana, shukrani sana. Wacha nimsindikize mzee mpaka hapa akitoka. Bwana, hii ni Bona TV na mimi ndo namruhusu mzee. Hapo unapita kule mzee wangu.
Hapa.
Unapitia kule.
Yani.